Jina langu naitwa Loice Oluoch, mimi ni mkurugenzi mtendaji Chop Life Tanzania. Tuko hapa CCBRT tukiwa na foundation yetu ya Chop Life Foundation kuongea na CCBRT na kuweza kuona maeneo ambapo tutaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba sekta ya afya Tanzania inakuwa vizuri na watoto na watu wanaokuja hapa CCBRT wanapata matibabu mazuri na yanayostahili. Tunaangalia maeneo ya watoto kwenye clubfoot, pia fistula, wanawake wenye fistula, lakini kwenye upande wa technology systems na sehemu za kucheza watoto. Matembezi yetu hapa tumegundua kuna sehemu za watoto wanatakiwa kucheza, na tutashirikiana na CCBRT kuona ni namna tunaweza kusaidiana au kushirikiana pamoja ili tuweze kufanya watoto wetu wakapata sehemu nzuri za michezo na wakapata matibabu stahiki. Tunafanya hivi kwa muda wa mwaka mpaka miaka 2 kulingana na malengo tutakayowekeana, lakini tuko tayari kufanya kwa muda mrefu na tutategemea sana ushauri toka kwa CCBRT na uongozi wake na board kwa ujumla, alafu tutajua namna ya kufanya going forward as institution. Mimi ni Mtanzania, ni mwanamke na nafurahia kwamba hii taasisi inaendeshwa na mwanamke. Brenda amekuwa ni mwanamke wa mfano, kiongozi, na kama mwanamke nina furaha kumsupport mwanamke mwenzangu, na tunaona Mheshimiwa Rais anajaribu kuwasupport wanawake. Lakini ukiacha hivyo, sisi ni NGO, shirika lisilo la kiserikali ambapo tunafanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu ya kutoa kwa jamii kama CSR, kwa sababu tunaona kwamba sekta ya afya ni sekta muhimu, ni sekta ambayo watu wanatakiwa kuwekewa mkazo, lakini kazi ya CCBRT inatoa matibabu bure, kwa hiyo hawafaidiki chochote. Kwa hiyo kwa namna hiyo na jinsi wanavyofanya kazi, tumewiwa kwa support.
Kwanza kwa jina naitwa Brenda Msangi na ni mkurugenzi mtendaji mkuu wa CCBRT. Kwa kweli sisi kama CCBRT tumefarijika sana na ujio huu wa Chop Life Foundation ambapo wametaka kuja kujionea nini hasa kinafanyika CCBRT na wameona maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu sisi CCBRT lengo letu ni kuwahudumia watu ambao wanatoka kwenye mazingira magumu na watu ambao kwa kweli hawezi kugharamia gharama za matibabu. Kwa hiyo wameona mengi na wako tayari kutusupport, kutushika mkono kuhakikisha kwamba hizi huduma bora zinaendelea kutolewa hapa CCBRT. Tumefurahi sana kwa sababu sisi CCBRT lengo letu ni kuendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania na tunaendelea kushukuru wale pale wadau wanapokuja kutushika mkono.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.